Na mahusiano jamani, utajifunza mengi duniani kutoka kwake Ibrah Thedon. Maisha na mahusiano jamani, utajifunza mengi duniani kutoka kwake Ibrah Thedon. Amekuwa tabibu wa wengi, hasa katika mapenzi, anatuelimisha wengi.
Zai. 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 Umeniita bado unalia, nini shida?
Samahani kakaangu kwa usumbufu. Nilikuwa nikiumia sana huyu kaka. Mara kibao nimekuwa nikimtumia meseji zangu hazijibu, nikimpigia simu zangu hapokei. Na kinachoniuma zaidi, nimemsaidia sana huyu mvulana kwa sababu nampenda na mapenzi naye ya dhati, lakini nashindwa kumwelewa. Inaniuma sana anapokuwa hapokei simu zangu. Tizama, tizama meseji zote hizi ninazomtumia, lakini anashindwa kunijibu. Nashindwa kumwelewa kama ana mapenzi na mimi au hana mapenzi na mimi. Nimejitoa kwake kwa hali na mali, lakini simuelewi yuko upande gani kwangu. Roho inaniuma sana kakaangu. Soma mwenyewe hizo meseji uone.
Pole sana. Umemtumia mtu message lakini hajakujibu. Message imepokelewa lakini hajajihangaisha kujibu. Ukaamua kuiweka simu pembeni kuendelea na mambo mengine. Baadaye unarudi bado unaona kimya hajakujibu. Lakini ukimtazama WhatsApp yuko online busy akichati na kubadili DP pamoja na status. Unabaki kujiuliza, anachati na nani mpaka asizione message zako na kuzijibu? Unabaki kuendelea kujiuliza, umemkosea nini? Unaanza kujiambia kuwa labda amekuchoka. Inauma sana kupuuzwa na mtu umpendaye kwa moyo wote. Lakini unajua kuwa kuna uwezekano naye anapitia kipindi kigumu kama hicho. Sawa, anaweza akakwambia anakupenda au amekumisi, lakini anaye mtu mwingine ambaye anampenda haswa. Unavyohangaika kumpigia, kumtumia message na asizijibu, naye anaweza akawa anafanyiwa hivyo hivyo na mpendaye. Anamtumia message, anampigia, lakini naye simu zake hazipokelewi kama wewe. Naye anapitia mazingira magumu kama wewe. Kufikia hatua hii unafikiri kukata tamaa juu ya huyo mtu, lakini inakuwa sio rahisi. Unafikiria kumwacha huyo mtu, kumblock WhatsApp au kumunfollow kwenye mitandao yote ya kijamii. Lakini bado unaona moyo wako bado unampenda na una matumaini ipo siku atarudi. Kila muda unapotaka kuchukua simu yako, naomba Mungu ukute meseji yake. Lakini ukishika tu simu yako, unakutana na mameseji ya mitandao yakikukumbusha kulipa deni lao uliokopa kwa ajili ya muda maongezi. Tena ulikopa kwa ajili yake. Da, inauma sana kumpenda mtu asiyekupenda. Unajikuta unaichukia simu yako na unamchukia kila mtu anayekuongelesha. Unatamani uipasue simu vipande vipande, lakini wapi? Dada yangu, kwa nini ifikie hatua hiyo? Hmm? Kwa hali kama hiyo inaonyesha kabisa wewe hupendwi. Kwa nini upoteze muda wako kumpenda mtu asiyekupenda? Hmm? Katika maisha yako usilazimisha kumbembeleza mtu kupindukia kama umemtumia message, umempigia, umemtafuta, umefanya kila kilicho ndani ya uwezo wako kuonyesha kiasi gani unamthamini, lakini bado unaendelea kuzipuuza juhudi zako unazomuonyesha kwake. Dada yangu, usimlazimishe akupende. Wewe sio mzee kiasi kwamba huwezi kumpata mtu mwingine. Usijipe stress kwa asiyekupenda. Kuwa na ujasiri wa kumwacha aende na wewe nenda na maisha yako. Hata iwe vipi, maisha lazima yaendelee. Achana naye, jiondoke zako. Kwa binadamu wa sasa lazima ujifunze kipi kinahitaji kuvumilia na kipi kinahitaji ukisahau. Tofauti na hapo utajikuta unapoteza muda wako bure, maana binadamu wa sasa hawana kumbukumbu. Wewe sio wa kwanza kuumizwa na wala sio wa mwisho. Maisha yataendelea tu. Kikubwa kuwa na subira na Mungu atakufungulia milango ya riziki. Wala usikate tamaa dada yangu.
Yote haya utapata kupitia chaneli yetu ya YouTube ya Ibrah Thedon. Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.
Ibra the Don.